Kufunga hesabu, Yanga imetambulisha wachezaji wapya watano hadi sasa, ambapo watatu ni wa kigeni na wawili ni wazawa, lakini habari zilizopenyezwa ni kwamba iko mbioni kushusha wengine wanne ili kufunga hesabu. Beki wakati Mganda Gift Fred kutoka Sports Club Villa ya Uganda, winga Mkongomani Max Nzengeli kutoka Maniema na beki wa kulia mwa Ivory Coast Kosisi Attohoula kutoka ASEC Mimosas ndio wa kigeni waliotambulishwa, huku wazao akiwa ni beki kiraka Nickson Kibabage kutoka Singida Fountain Gate na kiungo Jonas Mkude aliyeachwa Simba. Baada ya hao huenda ikaendelea na usajili na majina mengine manne ambayo yapo hatua za mwisho kumwaga wino ni kama ifuatavyo. Jina la kwanza ni la winga kushoto kutoka Marumo Gallants Muafrika Kusini Mahlatse Makudubela mwenye umri wa miaka 33. Winga huyu ni yule mwembamba aliyeisumbua safu ya ulinzi ya Yanga kwenye mechi za nusu fainali ya kombe la shirikisho msimu uliopita wakiwa nyumbani na ugenini, na mabosi wa timu hiyo wanaamini atakuwa mbadala sahihi wa Bernard Morrison. Staa mwingine ambaye faili lake lipo mezani Yanga ni la kiungo mkabaji mwa Ivory Coast Zoungrana Mohamed mwenye umri wa miaka 21 kutoka ASEC Mimosas, ambapo Yanga inaamini huyu atakwenda kuziba pengo la Yannick Bangala anayesubiri kupewa thank you, na huyu ndiye anaweza kupewa jezi namba 6 aliyokuwa akivaa Faisal Salum almaarufu kama Feitoto aliyetua Azam. Pia mezani kuna majina ya washambuliaji wengine wawili ambao wanatazamiwa kwenda Yanga kwa mpigo kuziba pengo la star wa timu hiyo Fiston Mayele ambaye muda wote naye atapewa thank you, akitajwa kutimkia Pyramids ya Misri iliyomwaga mkwanja mrefu kwake na kwa Yanga. Yupo Mkongomani Makabi Lilepo mwenye umri wa miaka 25 kutoka Al Hilal ya Sudan ambaye Yanga inamuinda kwa muda mrefu na inaamini huu ndio wakati sahihi wa kumpata na kuvaa jezi ya Mwananchi, ambapo mazungumzo baina ya pande zote mbili yanaendelea vizuri. Mwingine ni mfungaji bora wa ligi kuu bara kwa msimu 2021-22 George Mpole mwenye umri wa miaka 30 anayekipiga ES Lupopo ya DR Congo kwa sasa. Yanga inaonyesha nia kumtaka Mpole kwa mara ya pili, na duru hili ni baada ya ligi ya DR Congo kusimama kwa sababu ya machafuko yanayoendelea nchini humo, hivyo wachezaji akiwemo Mpole kupewa nafasi ya kutafuta timu nyingine ili kulinda viwango vyao. Mazungumzo baina ya Yanga na Mpole yanaendelea na kama watakubaliana kila kitu, basi star huyo wa Taifa Stars atakuwa Mwananchi. Pamoja na hao, hadi sasa Yanga imeachana na wachezaji wake Eric Johora, Abdallah Shaibu almaarufu kama Ninja, Dickson Ambundo, Tuisila Kisinda na Bernard Morrison, na iko mbioni kuachana na Juma Shaban, Bangala na Mamadou Doumbia. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.